Mchezaji wa Young Dar African almaarufu kama Fei Toto ameweza kuachana na timu hiyo na kwenda kujiunga na timu nyingine inayopatikana katika visiwa vya Zanzibar. Na kabla ya kwenda kule visiwa vya Zanzibar, tulikuwa tunasikia kwamba ataweza kwenda katika timu ya Azam FC ili kwamba aweze kutia nguvu na kuongeza nguvu na kuoka huduma yake huko, lakini mambo yameenda kombo. Kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii akionekana amevaa jezi ya Azam ikiwa imeonyesha na namba yake pia. Tukaona kabisa kuna picha zingine yupo na viongozi wa Azam wameketi, tukajua kama dili limedana, lakini kumbe dili lilikuwa limebuma. Kwa hiyo ikasababisha yeye abadilishe maamuzi aweze kwenda katika visiwa hivyo. Na kumbuka kabla hajaondoka Yanga alikuwa mkataba wake hujaisha, na ameweza kuvunja mkataba huo kwa shilingi milioni 112 ili aweze kuwa huru. Milioni 100 ni kama fedha usajili wake na milioni 12 ni kama fedha ya miezi mitatu ambayo alikuwa anapewa kama mshahara wake. Kwa hiyo sasa ni mchezaji huru. Lakini kuna katika mitandao ya kijamii tunazidi kuona kwamba Yanga ameenda kumshtaki Fei Toto katika TFF. Na sasa wamekwenda kumshtaki, lakini yeye ni mchezaji huru.